Tukio moja ilikuwa siku moja hiyo nilikuwa nasoma usiku. Ilikuwa mida kama saa 8 hivi. Ukicheki mzee saa 2 ile sikula msosi. Kwa akili ikanijia kwenda kuiba msosi jikoni.
Saa 8.
Saa 8 hiyo usiku wengine washalala nini.
Back to class. Back to class.
Yes, hii ni time ya Back to Class, sehemu pekee ambayo sisi tunakutana hapa kwa ajili ya kukumbushana mambo kadhaa ambayo yalitokea miaka ya nyuma na bado kidogo kiyakumbuka basi ya kufedhesha kwa namna moja ama nyingine. Tuko na mshikaji wetu hapa, tunataka tufahamu mambo kadhaa. Bwana, inakuwaje?
Kama kawaida.
Wanakuita nani?
Koli piano.
Koli Piano.
Noma.
Ili Koli Piano imekujaje? Piano hiyo hapo katikati.
Mi mwanzo nilikuwa natumia majina mengi. Piano nilikuwa naitumia kwa sababu nilikuwa na dance zamani.
Kwa dance piano tu.
Kabla ya kufanya contact zangu.
Au sio?
Yeah.
Okay, tukumbushe shule ambazo umesoma tangu ulipoanza vidudu mpaka sasa hivi.
Shule nilisoma chekechea, sikumbuki.
Shule unasoma chekechea?
Sikumbuki, maybe shule ya msingi nilisoma inaitwa shule ya msingi Mkoani. Ipo Ilala Boma pale.
Inaitwa shule ya msingi mkoani. Okay.
Na sekondari mimi ni mseminari, nimesoma seminari ya Kasita seminari ipo Morogoro. Yeah.
Ndio mwisho au tuliishie hapo yani?
Na advance sijaenda. Sasa hivi nipo chuo mwaka wa pili
Chuo gani? Chuo gani?
TPSC. Kipo Magogoni Posta.
Safi bwana, tukumbushe tukio gani ambalo ulilifanyaga kwenye safari yako yote ya elimu mpaka sasa hivi ukilikumbuka hadi leo lilikufedhehesha, yani ulijisikia vibaya ukasema da, hii imekuwaje?
Kwa shule ya msingi sina matukio mengi, lakini sekondari kidogo nilikuwa na matukio ya kutosha tu.
Hebu tukumbushe tukio moja ambalo mpaka leo ukilikumbuka da unaona yani nilifanyaga upuuzi fulani.
Tukio moja ilikuwa siku moja hiyo nilikuwa nasoma usiku. Ilikuwa mida kama saa 8 hivi. Ukicheki mzee saa 2 ile sikula msosi. Kwa akili ikanijia kwenda kuiba msosi jikoni.
Saa 8.
Saa 8 hiyo usiku wengine washalala nini. Kwa chizi nikafunika madaftari yangu klasi, nikatoka mdogo mdogo nikaenda store. Nikaenda kuchukua msosi. Ile natoka kumbe father, kwa sababu kule sisi hatuna walimu tuna mafadha. Father alikuwa anapiga anazunguka yani ana round kuangalia angalia wale wanaotoroka nini kuwakamata. Mungu sio Asumani. Akanikamata mzee na utipoti langu nimetoka kuiba makande kwa sababu asubuhi tulikuwa tunakula makande. Makande na chai.
Maana huo ni upolo sasa.
Nibeba makande ya kutosha, kande kisado. Akanikamata nalo, akanipiga picha, akanipigisha magoti asembo mpaka asubuhi. Madogo akanikuta form 1, form 2 pale, alafu mimi nilikuwa form 4 kipindi hicho nakaribia pepa. Si unajua watu wanasoma soma sana. Akanipigisha magoti pale na kisado changu, makande anapumua tu. Madogo aka form yanapumua tu, anatoa mvuke, si unajua.
Na makanda.
Ndio hivyo muone nikaibika, madogo akaniangalia angalia pale. Hivyo in short iliniuma sana, nilikula stiki nyingi. Nikaenda akanipa adhabu, nikaenda nikalima matuta ya viazi. Nikashukuru tu Mungu akunipa sunspa kwa sababu ilikuwa kipindi cha mwisho, angenipa sunspa kidogo ingeni affect.
Noma sana mzee. Hebu tutajie listi ya walimu wako watatu ambao waliplay part kubwa sana ya kwa namna moja ama nyingine kufikia hapo mpaka sasa hivi ulipo kwenye safari yako ya elimu. Unawakumbuka hadi leo?
Mwalimu wangu wa kwanza ni mama yangu mzazi. Mama yangu alinifundisha shule ya msingi darasa la 5. Alinisaidia sana kufika mpaka hapa nilipo.
Mtaje tu kwa jina mwalimu fulani.
Anaitwa Mwalimu Ndunguru. Na walimu wengine wa sekondari siwakumbuki wengi, labda kuna mwalimu mmoja anaitwa Mwalimu Zalalila. Namshukuru sana, kanisupport sana. Na walimu wengine siwakumbuki. Sikumbuki kwa kweli.
Oh yeah, form 4 umemaliza mwaka gani?
Form 4 nimemaliza mwaka 2021.
Mpaka sasa ishasahau walimu. Bwana, noma sana, mimi nashukuru sana.
Shukran sana.
Back to class. Back to class.
Eyo, umetoka kumsikiliza mshikaji wetu anaitwa Kole Piano, ni moja kati ya mwana pia ambaye amebless kupitia mchongo unaitwa Back to Class na ameturudisha na mastori yake ya kusepa na kande. Jamaa kama alizikwida hivi na nini, alafu akapewa adhabu, kande zinapumua tena mstarini, asembo. Ni noma mzee, ni noma sana. Sasa ngoja nikurudishe kidogo tuzichungulie kande pamoja na faida zake ambazo zinapatikana, au pengine haufahamu kwamba kande ni nini. Sasa issue ni kwamba makande ni chakula maarufu hasa katika maeneo ya Afrika Mashariki kama vile Tanzania na baadhi ya maeneo ama sehemu za Kenya. Kawaida makande huandaliwa kwa kuchanganya mahindi yaliyochemshwa hasa yale ya kupasuliwa na kitu fulani hivi cha maharage, pia watu wana mix, yani kitu cha harage au sio? Kisha hupikwa pamoja hadi vive vizuri na kuwa mlo kamili, yani msosi uliokamilika. Aina ya chakula sasa, makande ni chakula cha jadi chenye mchanganyiko wa wanga kutoka kwa mahindi na protini kutoka kwa maharage kama ambavyo nimekuambia pale before. Mara nyingine huongezewa kitunguu, sometimes wana mix na nyanya, nazi au mafuta ili kuongeza ladha na virutubisho kupata chakula kitamu sana. Faida za makande. Okay, chanzo kizuri cha protini na wanga mzee wangu. Maharage hutoa protini ya mimea muhimu kwa ukuaji wa mwili, lakini pia mahindi ni chanzo kikuu cha nishati kwa maana carbohydrates. Faida ya pili, husaidia kuweka tumbo sawa. Mchanganyiko wa nyuzi kwa maana fiber kutoka kwa mahindi na maharagwe husaidia mmeng'enyo wa chakula. Lakini faida ya tatu, inafaa kwa lishe endelevu na ya gharama nafuu. Ni chakula rahisi kuandaa kwa wingi, hivyo hufaa katika familia au shuleni, na ndio maana mashule kibao pia kande huwa zinagongwa, na mimi ni moja kati ya watu ambao wamezichakaza sana kande mzee wangu. Lakini faida ya nne, haina mafuta mengi ikiwa haijaongezewa mafuta ya kupika kupita kiasi. Hii huifanya kuwa chakula salama kwa wale wanaoepuka mafuta mengi. Lakini faida ya mwisho ambayo tuna close nayo for today kuhusiana na kande, inaweza kuongezewa virutubisho vingine. Kwa mfano, unaweza kuipika kwa nazi au mboga ili kuongeza vitamin pamoja na ladha. Yes, hizo ni kande bwana. Kama unazipenda kande, dondosha comment zako alafu tuende sawa, alafu tukutane hapo team kande au vipi? Mimi naitwa Leto Matwani, Matwini the brand TZ, that's my nickname. Tukutane hapa hapa Rushuli TV, tuna maswali mengi pia kuweza kupita nayo. Tembelea Instagram, tunatumia Rushuli_TV_, then YouTube zama pale tudondoke kama kawa, tunatumia Rushuli TV, zama pia mjini TikTok. Yes, ni Rushuli TV tu mwanzo mwisho. That's all for today. Bye bye.
Back to class. Back to class.